Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtetu tumekutana kwenye nafasi zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini vile vile team Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole bana kwenye kipindi chake cha Mashamsham siku ya jana alikuwa anajaribu kuelezea alijaribu kuelezea ile issue ambayo mwanadada Zari the Boss Lady siku ya juzi aliweza kuaddress, aliweza kuandika kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, akijaribu kuwashauri madada, akijaribu kuwashauri watoto wa kike lakini pia wanaume. Ujumbe ambao unaweza kwenda, ujumbe wa Zari ambao unaenda viral sana ni ule ujumbe ambao aliweza kuandika na kusema kwamba mwanamke kama ukipata nafasi ya kuchiti kwa sababu ya pesa basi chiti. Wewe mwanamke ukipata nafasi ya kuchiti, mwanaume kumchiti kwa sababu ya pesa basi naomba uchiti. Na akatoa sababu na kusema kwamba unajua siku hizi wanaume wanachiti kwa sababu ndogo ndogo sana za kijinga. Unakuta mwanaume anakucheat eti kwa sababu mwanamke aliyemuona ameweka kipini au kiheleni kwenye ulimi. Anakuwa anafikiria huyu mwanamke ukiwa unafanya naye labda lese ukiingia deep kiss unakuwa una feel nini? Kwa mwanaume yuko lazima kucheat kwa sababu ya hicho. Au mwanaume anakucheat kwa sababu eti mwanamke ana wowo au ana kalio kubwa. Sababu ni ndogo sana ambayo sio na maana. Au mwanaume anakucheat kwa sababu mwanamke ana mapaja labda meupe mazuri anavutia, anakucheat kwa sababu ni ndogo ndogo sana. Kwa dada yetu Zari the Boss Lady, shemeji yetu huyu, ndugu yetu akasema kwamba ewe mwanamke ukipata nafasi ya kucheat kwa ajili ya gari yako ya ndoto, kwa ajili ya kupata ardhi, manake kupata kieneo cha kujenga nyumba, au kwa ajili ya maisha yako mazuri ambayo wewe unaona kwamba hapa nikicheat nitapata kitu hiki, ni bora ukachiti tu. Sasa Juma Lokole siku ya jana akawa amesema kwamba tunafahamu Zari the Boss Lady yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ndo anampenda kweli kweli. Na Zari the Boss Lady anasema kwamba ukipata mtu ambaye ni real basi mbebe au mshike kwa mikono miwili, mhold, yani umshikilie kwa mikono miwili, usikubali akakuacha, mpende kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Na tunafahamu huyo ndo mpenzi wake, na siku ya juzi kati hapa mwezi wa tatu ulikuwa waliweza kusherehekea kutimiza mwaka mmoja wakiwa kwenye penzi. Juma Lokole akaja akasema kwamba yeye anajua tukiachana na huyu mpenzi wake mtu Shakib, Juma Lokole akasema kwamba anamjua mwanaume ambaye Zari huwa anachiti naye. Sasa kwamba anajua Zari anachiti na nani, anajua tena Zari huwa anachiti na nani. Kwa huenda ni Diamond Platnumz, na Juma Lokole anafahamu kabisa kwamba Zari wakikutana na Diamond lazima mizagamo kama kawaida itokee. Licha kuwa Zari na mpenzi wake Mo Shakib anajulikana, lakini pia Zari akikutana na Diamond kuchiti lazima kuendelee. Ndio maana Juma Lokole siku ya jana kwenye kipindi cha Mashamsham akasema kwamba mimi namjua Zari, najua Zari huwa anachiti na nani, anajua. Just imagine Zari yuko South Africa, Juma Lokole yuko Tanzania, lakini Juma Lokole anakuambia kwamba anajua tena Zari huwa anachiti na nani. Kwa maana yake Juma licha kuwa yuko Tanzania, lakini taarifa za South Africa anazifahamu zote vizuri tu, bila kupepesa macho. Yani akimwambia kwamba Juma Lokole Zari anachiti na nani, yeye atakwambia anachiti na mtu fulani. Huenda ni mtu ambaye ni Mtanzania au huenda ni bosi wake na Juma Lokole ambaye ni Diamond Platnumz, atakuwa anamzagamua kama kawaida. Ndio maana Juma Lokole anasema kwamba yeye Juma kama Juma anamfahamu mwanaume ambaye Zari the Boss Lady huwa anachiti naye. Sasa timu Zari baada ya kuona hizo taarifa wakachukizwa kwamba Zari kumbe licha kuwa ana mpenzi wake ambaye sisi tunamfahamu Shakib, lakini kumbe bado huwa ana cheat. Hicho kitu kwao wakajisikia vibaya kweli kweli, wakajisikia vibaya sana. Wakabidi wamshambulie Juma Lokole kwa kitu ambacho wameweza kukiandika. Juma Lokole hamwezi. Leo naweza kaongea hivi akamtukana Zari, nyie mkamchukia Juma Lokole, lakini kesho kutwa mnaona Zari na Juma Lokole wako pamoja, wanakula pamoja, wanachekeana tu fresh. Kwa hiyo Juma Lokole tumwache kama Juma Lokole, si mtu wa kuweza kumuingilia kwanza mambo yake anayoongea kwa sababu kwamba acha nisimame na Juma Lokole nimpinge. Utajiumiza tu kichwa bure. Juma Lokole na Zari wanapatana sana. Unaweza kaamini kipindi kile ambacho Juma alikuwa anamtukana Zari, anampondea, anafanya nini, lakini mwisho wa siku alikuja akakutana kukumbatiana, lakini bado tu haikuishia hapo. Juma Lokole mpaka ameenda South Africa kwa Zari, wakapikiwa msosi, wakakumbatiana, wakacheka.
Hivyo Juma Lokole, Zari mwenyewe ashamjua kwamba Juma Lokole huwa anafanya hivyo, anatafuta kitu fulani na sio kwamba anakuwa anamaanisha. Unajua zile kwa ndo maisha yake Juma Lokole mpaka hadi anafikia hatua ananunua ma range. Sasa Juma Lokole baada ya kusema hivyo, timu zake akasema kwamba akafyonza afa akatukana dash dash keyelo mauko hapo akatukana, si alitukana, si andika kinini, Kilimako, si ndo nini, akafyonza kwamba baada ya kuambiwa kwamba Zari mpenzi wake anajulikana na Juma Lokole, wasa kwamba wanamtrendisha wenyewe tangu jana na kiki zao za ajabu, wajinga tu hawa. Yaani kila siku Zari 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 Zari, wamwache bana. Wasa kwamba alafu mwisho wa siku wanamsema kuwa kadoda, Watanzania wamemsahau, wakati wao ndo kila siku lazima mzungumzie. Na sasa kwamba na akiwachamba wanasema kachamba TZ wote. Wasa kwamba what is it saying? Wanasema kwamba anasema nini jamani, anapenda umbea lakini hajui yani Kiswahili. Wanasema kwamba he knows who that is cheating with. Wanasema kwamba without Z his page is nothing. Wanasema kwamba true. Wanasema kwamba kwa hiyo ukijua tu akijua tu amsaidie nini kwa mfano. Tatizo Juma Lokole ni mpumbavu, hajielewi. Wanasema bila Zari chooni hawaendi, wajinga wakubwa hawa. Wanasema very unprofessional. Okay. Wasema ni puzi hili alinaga akili, nalichukia sana Juma Lokole. Kazi yake ni kufuatilia maisha ya watu. Watu washakuchoka Juma wewe, acha ujinga. Wasema kwamba halafu baadaye waje waseme hana kiki tena, kaishiwa, wakati kutwa kucha wanatembelea kiki ya mwanadada Zari the Boss Lady. Mtasubiri sana Zari kutoka kwenye training, kwa sababu kila siku lazima mzungumzie na mtamzungumzia mpaka lini? Sisi tupo tu hapa, tunakupenda Zari the Boss Lady, acha waongee, acha watukane, lakini kikubwa sisi tunachotaka wasikuzuru, kwamba mtukane mtukaneni, fanyeni mnayofanya, lakini kikubwa tu msije kumzuru Zari wetu. Hapo ndo tutawasha radi, tutatembeza kitu ambacho hamjawahi kukutana nacho katika maisha yenu. Mtakubali, mtakubali aisee. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe kwa mtaka pia support nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Na mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku lazima nikuhakikishie na kusogezea update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kujipatia update zetu kwa wakati sahihi. Kama kawaida, kama kawa.